Hour aka Abdullahi Yusuf. Nitaenda kwa haraka haraka. Nimesikia Simba Arati Kisii, Oparanya Western, Jimmy Wanjigi Mount Kenya, atoe William Samoei Ruto kwa kiti.
Ngoja amalize.
Uongo. Bila Babu Owino, bila Ledama Olekina, bila Ali Hassan Joho, hiyo ni ndoto ya mchana. Watu watatu, watu watatu watoe Ruto waende nyumbani, hiyo ni ndoto ya mchana. Sasa watu wanaumia, watu wote ulipigia Ruto kura au kumpigia kura unaumia. So wenye watapeleka watafanya William Samoei Ruto aende nyumbani ni Wakenya mpaka kwake Sugoi, sio kabila ingine peke yake. Juu sasa kila mtu anaumia. Ati kusema ati Jimmy Wanjigi, Jimmy Wanjigi, Jimmy Wanjigi atoe Ruto aende nyumbani. Majamaa, tuacheni kupimana akili bwana. Hiyo ni ndoto ya mchana.
Kitambo, sio sahi.
Ruto ana utu
Unaweza
na wenye kukando ya Ruto ni kama yeye. Waangalie wenye walimpigia kura, hao wanaangalia tumbo zao. Inafaa hata kama wewe ni mbunge una support William Samoei Ruto, rudi kwa wenye walikupigia kura, uliza hao hapa chini maisha ikoaje?
Ilikuwa nani?
Hao na hizi Karen wajali watu wa Soweto, wajali watu wa Mathare, hao wako juu, wajali wenye walipigia kura.
Wewe una nini?
Na nasikia mtu amekomaa akili anapanua mdomo ati Ruto akae kwa kiti 50 years. Wakenya si wajinga, ndio Ruto aende nyumbani bwana. Hiki inataka hesabu kubwa, inataka hesabu. Wakenya waungane na hii mambo mumeanza hapa ati sijui kabila mbili waungane wapeleke Ruto nyumbani bwana, hiyo ni uongo. Bila Kalonzo ati umesema ati Jimmy Wanjigi, Oparanya, Simba Arati, ati Kisii, Muluya na Kikuyu, ndoto ya mchana. Wakenya waungane wakuwa kitu kimoja na tuache ukabila. Sukari kipanda imepandia kila mtu, juu Kikale, juu Jaluo, imepandia kila mtu. Na Ruto ni mjanja, anapandisha vitu, anapandisha kitu kutoka 100 hadi 200.
Bwana wewe wacha haraka.
Anatoka kwa 200 wewe kumbafu, anaweza baki kwa 180. Na wewe unasema ati amepunguza. Na ameambia leo kama wewe ni Mjaluo na uko hapa, Raila Amolo Odinga baba asimami president 2027, anaenda EU. Na kiti ya chini yenye tunataka, ukikuja Luo Nyanza, hatutaki CS, hatutaki CS, tunataka deputy president. Kila mahali ukienda Ukambani, Stephen Kalonzo amepeleka watu wake. Ukienda hata Kisii, Simba Arati akuna watu yake. Ukienda Western, Oparanya akuna watu yake. Unaangalia kwenyu. Lakini mambo ya kusema oh, hatunaenda hivi hivi, Ruto aende nyumbani. Bwana, kama tutapiga mahesabu zetu kama Wakenya venye huu Dismas Barasa amesema 50 years atakuwa kwa kiti kama aliibia Raila, Ruto aliibia Raila wakiwa na Uhuru, wakiwa na deep state, wakiwa na Matiang'i, sembuse kabila tatu,
Kwa huyo wawili yako
sembuse kabila tatu.
yani
Tuseme tukupiga kura ati Ruto aende nyumbani, hiyo ni ndoto.
Ukiona za una
Tuseme hata sasa tuseme kesho ni maandamano, hata maumbwa, mang'ombe, watoto wote kwa barabara, ndio aende nyumbani.
demu
Juu Wakenya wanaumia. Hey, angali wabunge wako, hata sisi tuko na nguvu, Kusina bunge inalipwa msala. Tunaongea kila siku na wamepeleka tumbo zao na watu wanaumia. Kama wewe ni mtu wa chini, ulipigia mbunge yako kura, sisi ndio tuliwachagua, muende tutetee. Na Ruto, serikali ya William Samoei Ruto, wenye wako hapo wengi ni tumbo wamepeleka hapo, sio kitu kingine. Unasikia mtu anaongea venye anataka na wenye walimchagua wanaumia, hawaoni, wanasupport William Samoei Ruto na bado unasema ati Ruto kwa kuongoza. Na nasema leo, upende usipende, serikali ya William Samoei Ruto venye waliingia term moja, hiyo term moja ndio wataenda nyumbani. Sasa kama muibe zaidi, mnaenda nyumbani. Wanauza mbula fake, waoni. Kama ulifanya tabia mbaya, ingia kwa UDA, hakuna kutofanyiwa. Sasa si Arati halali juu ni mtu wa Azimio. Angekuwa mtu wa UDA, hakuna kitu angefanyiwa. Ukifanya takataka zote, enda UDA, utakuwa free. Ukiiba, enda UDA, hakuna kitu unafanyiwa. Lakini wewe mtu wa Azimio, fanya kitu, hautalala kwa nyumba, utakujiwa. So hata kama hukupigia William Samoei Ruto kura, hauna haki Kenya. Simba Arati, simama kama mwanaume na tuko nyuma yako. Hatuwezi kubali. Barasa amefanya nini? Osoro amefanya nini? Hakuna kitu amefanyiwa. Hata sisi watu wa Azimio hatuna haki Kenya. Mimi sijaisikia mtu wa UDA amepatikana na makosa. Hakuna. Kila mara ni watu ya Azimio. Kila mara ni watu wa Azimio. Kwani wakusangi? Sisi ndio tuko na makosa kila mara. We cannot tolerate nonsense.
Very good.
Kama ni mbaya ni mbaya. Na kama wewe ni mtu wa UDA, cheza kwa mlango wenu. Mlisema si uchawi ni maombi. Kuleni Mungu, kuleni Mungu yenu. Sisi mlisema sisi ni wachawi. Wacha tukule uchawi yetu. Na tumekubali kula uchawi na pia tunakula uchawi yetu. Mnakuja kufanya nini? Muone kwa mlango. Sisi kama watu hatukuji kwa mlango wenu.